Ndio asili zetu. Kiukweli wa Tanzania tunapoteza kidogo, slowly tunapoteza uasili wetu. Unajua katika kila nyanja. Tukianza kwenye mziki. Unajua mziki wa zamani ulikuwa na tafsida sana, unajua eh? Mtu anaongea kitu, unajua unahisi ila haujui exactly anaongelea nini. Mtu akwambia najuta ni tunda langu lile lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha. Unasema chungwa tena mwendo na mbona sielewi? Eh? Nachoka kabisa. Chungwa lishaye kumchosha mtu kweli? Kwa huelewi nini hasa kinaongelewa. Sasa hivi direct kwenye point. Leo nakutoa toto na kutoa out uje kwangu. Out gani ya kuingia ndani? Hiyo in au out hiyo? Tuseme tu ukweli. Hiyo ni in. Nyimbo za zamani ukikuta nyimbo ya story ni story kweli. Mtu anaelezea mpaka unapata picha halisi. Lubumbashi moja hiyo. Hatari sana. Hawa wazee wa nani malori ya mikoani, yeye nchi za nje. Yeye kwa na watoto 53 si 70 hivi. Jambo la kawaida kabisa. Nyimbo za sasa hivi unakuta mtu anaelezea story, unapata picha kabisa. Cheki Feruzi. Feruzi anakuambia saa 7 juu ya alama, saa nikiitazama. Unasema ilikuwa saa 7 jua la utosi. Saa aliitazama. Nimeshachana na Jaki, sasa namfuata Salama. Unasema saa 7 yote mademu wawili tayari. Saa 12 na appointment ya mademu wawili, achana na Lili ambaye tutakutana saa 2. Leo unasikiza ngoma mpaka unasema huyu mjinga alistahili ile ngoma. Hata elimu ya zamani ilikuwa kidogo strong. Elimu ilikuwa ina base kwenye mafunzo kwa vitendo, ujamaa na kujitegemea. Sasa hivi maisha yenyewe yatakuforce utafute jamaa zako ili wategemee automatically. Haufundishi ujamaa wala kujitegemea automatically. Ila sisi ni watu wa muhimu sana. Hii cabinet tunayoona, hii ndo cabinet ya ufundi tunaita, kamati ya ufundi sisi. Haujiulizi kwa nini Yanga msimu wa tatu mfululizo tatu FA League, FA League, FA League. Unadhani nini nini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Mpo wafuatiliaji wa mpira humu? Mpira bwana, bora uangalie live kwenye uwanja hivi au kwenye TV. Unajua kwenye redio mieyusho, unajua eh? Kwenye redio watangazaji wale. Tupate wadhamini kidogo. Baraka hizo. Au nikupe na Da Prince kabisa. Igwe. Yeah, tuko salama, tuko salama. Watangazaji wa mpira kwenye redio. Unajua kuna muda unaweza ukadhani wanaongelea misosi yani. Kwa sababu unasikia Bakari Nondo Mwamnyeto. Anapewa chakula anakataa. Anasema hana njaa au? Anachukua Clatous Chota Chama, anaiweka inakula nguzo. Anaiweka tena lakini inakuwa mboga kwa Djigui Diarra. Sema hii misosi au nini? Yaani kiasi kwamba mzungu akiwepo karibu ikabidi umuelezee, umtafsirie. Aisee ni mieyusho. Zile mboga nilizozisema zile. Nilikuwa wapi? Yeah. Yaani nikiambia umtafsirie mzungu alichokisema yule mtangazaji. So there is a player called defender called Bakari Nondo Mwam Master that. Master that. So he was given food. And then he said no. And then Chama took the ball. He hit the ball. But the ball ate the crossbar. And then he came back. Chama hit the ball again.
But the boy was vegetable to Djigui Diarra. Yaani unamaliza pale mzungu ana hema na wewe una hema wote. Ila kuna muda ukisikiliza wadhamini, I say. Vijana real estate. Okay. I see. Nyie mnahusika kwenye uchawi tu huku. Huku kiongozi wenu mipaka kidogo, si unajua? Nakubali sana. I say. Naomba nisiongee chochote hapo. Ya, tulikuwa wapi? Ya, sasa kuna muda mtangazaji wa mpira wa redio yule. Unajua utotoni tumefundishwa usifanye mchezo mbaya. Sio vizuri. Ila kwenye mpira unasikiza unasema Bakari Nondo Mwamnyeto anamchezea vibaya. Aishi Salum Manula. Yaani hajamchezea tu, kamchezea vibaya. Unasema nini hiki? Pale pale alipochezewa vibaya Kabwili kipindi cha kwanza unasema haya.